Leo bana tumetembelea Masaki. Masaki tumemtembelea mfanyabiashara SISHKIKI. SISHKIKI bana, kuna vitu vingi anavifanya, lakini anazingatia kwamba kwa namna yoyote ile mwanamke unatakiwa uwe na biashara zako, uendelee kuishi town. Angeweza kukaa tu nyumbani aingize pesa tu, lakini ameona hapana, kuna kuinvest, kuna leo na kesho, leo unakuwa juu, kesho unashuka. So acha ni invest. Leo tumetembelea duka lake SISHKIKI na tunataka tupige naye story. Unajua SISHKIKI tunamuona sana mitandaoni, ila hatujawahi kumjua kiundani kwa sababu hatujawahi muuliza maswali. Unajua anafanya interviews nyingi, lakini engo zetu hatujawahi kupiga engo hizo. So leo tuko kwa SISHKIKI and of course we have Goldberg. Hawa bana, hiki ni kinywaji cha Kitanzania kabisa. Make sure unakipata kwa sababu ni cha kizalendo, kinatengenezwa nchini na kinauzwa nchini. Goldberg wanakwambia kunywa kistaarab na hairuhusiwi kunywa kwa mtu ambaye ana umri wa chini ya miaka 18. Usiwasahau ndugu zangu Mtash Motors, wao wapo Wakachube Road Makumbusho, lakini pia niko na Webline Computers and of course I have the queen herself, SISHKIKI. Mambo, uko poa?
Poa, niko poa.
Unajua mimi nilivyokuwa nakuona mtandaoni na nilivyokutana nawe ni tofauti. Like you are so humble, kind, you know, I don't know why.
Really? Really?
Yeah.
Asante, nashukuru.
Nilikuwa naona ni dada fulani hivi like wewe utaniambia nini, ila hauko hivyo
Mbona hata sionekani kama mimi ni mtu?
mtandaoni.
Naonekana mshari.
Kuna namna mtu ukimuona unaanza kupicture vitu, unajua eh?
Really?
Kwako nilikuwa na picture tofauti, lakini nimekukuta tofauti. You're so cute though.
Thank you, thank you.
Hongera sana.
Asante sana.
Biashara na mambo yako unayoyafanya. Unajua kwa mtu ambaye anaishi maisha yako, anajibrandi unavyojibrandi, kuwa na biashara yake ambayo inajulikana. Bana SISHKIKI ukimtaka yuko pale. Sio rahisi, unajua eh?
Ni kweli, ni kweli.
Ilikuwaje ukaja na SISHKIKI Clothing?
Ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana. So ni kitu ambacho nilikuwa na ki dream kwa miaka more than 5 years.
Okay.
Yeah, kabla sijafungua duka langu. Sasa hivi duka langu lina miaka 2. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa mimi napenda sana fashion.
Okay.
Napenda sana kuvaa.
We all know.
Yeah, so nilikuwa natamani kuwa na kitu changu niwape ni offer kwa watu ile taste ambao, yeah, na nashukuru Mungu ameipokea vizuri.
Oh, yeah.
Yeah.
Kuna watu wengine wanaweza wakawa wanakusikia SISHKIKI. Unajua mimi nilikuwa najua ni ile sishikiki siambiliki. Ndo maana yake eti. Ndo hiyo maana ya jina lako?
Sishiki sikamatiki.
Ah, ndo hiyo. So jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Nicole.
Niko. Really? Na hutumii kabisa?
Yes. Situmii wala sipendi kulitumia kwa sababu limekaa kimbele sana. Mimi unajua mimi napenda sana uhalisia wangu, napenda Utanzania.
Ah.
Yeah, napenda sana. So
Unajua kwa brand yako ilivyo na kujiita SISHKIKI.
I know, lakini no, SISHKIKI is, I think it's a nice name.
It's like we.
Kwamba unajua SISHKIKI means untouchable.
Very nice.
Means mimi sikamatiki, niko top top. Top shelf, can't touch this. So yeah, it's a nice name. Yeah.
Ulianza nalo tangu ukiwa shule?
Toka niko, yeah, nilipewaga zamani kidogo. Toka nasoma, yes.
Hivi unajua watu ambao wanaambiwaga, oh, yule hashikiki yule. Si, ni watu ambao wanasumbua mapepe, yani utamuona yuko club, utamuona amevaa hivi, ndio ilikuwa nature ya jina lako?
No, nature jina langu lilitokea kwamba mimi nilikuwa mzuri sana nilivyokuwa katoto kanakuwa. Say from 1, from 2, grade 7. I was really beautiful. Nilikuwa na vimiguu vinene, kitoto cheupe kizuri. Sasa lakini nilikuwa mimi unajua ni mpole sana, naibu sana.
Yeah, I see that.
Naibu sana. Kwa hiyo wanaume walikuwa wananifukuza mtaani, walikuwa wanataka kunizoea, kwa hiyo walikuwa wanaona hawawezi kunizoea. Kwa hiyo wakanipa hilo jina SISHKIKI. Unajua SISHKIKI sio jina ambalo nimelifikiria mwenyewe.
Ah, it's a nice name.
So yeah, so wakanipa. Yeah, so it was given to me. Kwa hiyo nikalipokea, lakini imekuja kwa kitu good.
Brand kubwa kabisa.
Imekuja kuwa brand kabisa.
Okay. I like the way unaishi maisha yako. Ni mtu ambaye hujichanganyi sana. Unakaa kivyako na navyoona una biashara zako na nini. Hii inakuleteaga shida kwa mastaa wengine kwamba yule bana anajikuta brand yule.
No, hainipi shida kwa sababu unajua msichokijua ni kwamba nyie huku ambao hamnioni mimi, kwa mfano nimeenda kumtembelea mtu fulani, msanii fulani, ndio mnajua kwamba sina mazoea na fulani. Lakini mimi naongea na wasanii wengi sana.
Kweli?
Yes, na ndio maana hata wananiungisha. Unajua mimi naungishwa na sidhani kama kuna duka linaungishwa na wasanii kama duka langu. Mimi navalisha sana wasanii na kwa hiyo wananipa no, kwenye, not kwenye, kwenye real life.
Kwenye mavideo? Real life? Okay.
Mtu akiwa na shughuli yake ananipigia simu. Kwa mimi na mahusiano mengi sana na wasanii wengi sana, lakini sio mtu wa kutoka kama nilivyosema mimi na aibu. Kwa hiyo ile kutoka toka pia ruhusa huwaga sina. Kwa hiyo Kukutana na mtu inakuwa ni vigumu, lakini mimi naongea kwenye simu yangu hii. Naongea na wasanii wengi sana na mahusiano nao mazuri sana.
Na ni wa kike sana au wa kiume sana?
Wengi wa kike sana.
Wa kike. Really?
Kweli. Yaani wasanii wakubwa.
Aha.
Yaani naongea nao kabisa.
Nani kama nani na nani ambao ni marafiki zako sana?
Okay, rafiki yangu sana Fahima. Fahima ni rafiki yangu sana, yeye haipiti siku bila kuongea naye. Kwa tunafanya biashara moja.
Mnafanya biashara moja?
Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuongea, tunaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo lakini hutawahi kuniona labda hamnioni sana nikienda hatupigi picha exactly.
Ampigi picha, videos.
So mtu mnaweza mkasema hawana mazoea, lakini yani tunaongea kama leo tushaongea mara tatu.
Really? That's nice.
Yes, like we talk all the time. So huyo ni mmoja wao, lakini kuna wengine pia wananiungisha, naongea nao sana sana.
Okay. Kuna baadhi ya wafanyabiashara hawataki mazoea na wasanii au watu maarufu kwa sababu wakienda kuwaungisha wanataka punguzo kubwa la bei au wapewe bure kabisa. Kwako imewahi kukutokea pia?
Kusema kweli haijawahi kunitokea na sidhani kama watu kwa wasanii ambao mimi nimewazoea, sidhani kama wana hizo tabia. Kwa ambao mimi nimewazoea, lakini wanalipa na wananiungisha sana, yani sana. Kiasi cha kwamba mimi mwenyewe saa ingine hata kama mtu hajaniomba discount, nampa discount cause oh my gosh, kuna maduka mengi bwana. Kwa hiyo kama kuna maduka mengi kila siku unakuja kwangu, mimi sio kwamba mimi ni special kiasi hicho, yani no. Kwa hiyo lazima ni show appreciation, ni give back the love. I'll give you a discount even when you don't ask for it.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wana spend sana. I mean, watu maarufu. You're not msanii. Watu maarufu ambao wanaishi luxury life. Ni hili duka peke yake ambalo linakupa hayo maisha yote ambayo unayaspend?
Not really. Mimi of course siwezi kutoa pesa kwenye biashara yangu nitumie kwenye luxury.
Yeah.
Ningekuwa nishafilisi biashara, right? Mimi maisha nayoishi ni mtu ambaye niko naye ndo ananisupport na yeah,
So ni mahusiano, right?
yeah, ni mahusiano, lakini pia of course biashara yangu pia inanisaidia somehow, kwa kiasi fulani.
Okay. I see that. Sishikiki, we asili yako ni wapi?
Kilimanjaro.
Mchaga?
Yes.
Hauwezi kutoa hela kwenye biashara.
Yes, umeona mimi mbahili.
Hauwezi kabisa. Yeah. Yeah, I see that.
Mbahili, kwa hela yangu mimi nayoitengeneza. Yaani ni yangu mwenyewe naichungulia hivi. Kwa hiyo sitaki, siigusagi mara nyingi. Kwa hiyo my personal life ni mtu ambaye niko naye tu ananitake care.
Unajua nilivyokuwa na kuangalia hivi, nilijua Muhindi, sijui Mwarabu. Haujawahi ambiwa hivi?
Watu wananiambia sana, afu sipendi, sijui kwa nini, sijui, lakini kila mtu ananiambia, "Are you mixed?
Inatokana na nini?
Are you mixed? Are you mixed?" I'm not mixed, mimi.
Alafu nimesikia hata yule dada hapa nakwambia ujue. Muda ule nikasema, oh, okay, same questions.
Same, kumbe nayo you saw that.
Yeah.
Yeah, kila mtu ananiambiaga, "Are you mixed?" No, I'm not mixed.
So ni Mchaga, Mchaga kwa mama, Mchaga kwa baba.
Japokuwa babangu kidogo ana uhali, amechanganya kwa mbali, yani babu yangu upande wa baba alikuwa amechanganya na Uarabu.
Yeah, I see that.
Alikuwa amechanganya na Uarabu kidogo. Naye amechanganya sasa lakini
Sio kwamba ni Mwarabu amechanganya.
So I wouldn't call myself mixed.
Damu ni kali, yaani una huo Uarabu hata kichwa na nini. Yeah, I can see that.
Kweli? Okay.
Sishikiki brand yako umejiweka kwamba hupendi kuvaa kubanwa banwa. Uliwahi kusema hivi, ni sahihi?
Yes.
Wao nyumbani wanasemaje?
Hawana cha kusema. Mimi nimekuwa kwenye hayo mazingira, nilikuwa napelekwa swimming na baba yangu. Ananipeleka swimming, ananiona kwenye bathing suits. Kwa hiyo ni mazingira ambayo nimekuwa nayo, niko very free, kwa hiyo hawana shida. Yeah.
So kwa kifupi Sishikiki ni wakishua.
Siwezi kujiita kwamba ni wakishua, mimi sijatokea familia ya kitajiri.
Sishikiki, sisi tumeogelea mtoni, we swimming tuko sawa.
No, mimi sijatokea familia, kweli sincerely, mimi sijatokea familia ya kitajiri. Tena nimetokea familia ya kawaida sana, ambayo inaelekea tena kwenye umaskini. Kwa sababu mimi kila kitu nilicho nacho sasa hivi sijapewa na mzazi wangu. Nilichopewa ni elimu, na nilivyokuwa nakua, wazazi wangu walikuwa wanani warn sana kwamba sisi tunakupa tu elimu. Kwa kweli I've been to the best schools. Kwa hiyo wakasema sisi tunakupa tu elimu, lakini hutaondoka hapa nyumbani hata na kijiko. Utaondoka mwenyewe kama mwenyewe na akili yako na vyeti vyako ukatafute maisha.
Na wote wapo wazazi?
Yes, wote wapo.
Oh, hongera sana.
Asante.
So elimu yako ni I mean level gani?
Degree and na vyeti vingine. Sitaki sana kuongelea elimu yangu kwa sababu siitumii, kwa hiyo naona kama nipoteza muda kila nikifikiria.
Unatamani ungeingia kwenye biashara moja kwa moja tangu zamani?
Natamani sana. Na hisi nimepoteza muda kwa sababu vyeti vyangu vipo tu. Tena kwanza sina hata vyeti vyangu, mama ndo anavyo. Si hata sina muda navyo. Yeah, so I feel like mimi nadhani ningeishia tu pale form 6 ingetosha au form 4 ingetosha sana.
Lakini it's best thing umesoma, unajua kuna vitu unavifanya kama msomi.
True. Ah, ningeweza pia kupata hiyo elimu ya ninachokifanya sasa hivi. Hata elimu ya IT nayotumia hapa dukani, elimu ya ningeweza kupata online, but I didn't have to waste years and years and years.
Okay.
Yeah.
So una wadogo zako ambao wao pia wanakutazama wewe kama kioo, right?
Wadamu au
Au hata mliokuwa nao ambao una count sasa ni wadogo zako.
actually sina mdogo kwa sababu mimi pia kwenye familia yangu mimi ni wa mwisho, afu si, kwenye ukoo wangu, ukoo wetu pia mimi ndo mdogo.
No wonder.
Yes, so yeah, yani kwa mimi ndo kadogo kao, kwa hiyo yeah.
Last born hadi wa ukoo. Hivi wazazi wakikaa huwa wanakwambia, ah, sasa Nicole inabidi uolewe sasa hivi?
No, hawaniambiagi kusema ukweli. Yaani sisi, mimi nakwambia mimi nimekuza tofauti sana. Mimi sio mtu ambaye naweza nikapokea simu ya mama akaniambia, akanipressurize kuolewa au akaniuliza mambo ya mapenzi au mahusiano yangu, no.
Ah.
Ataniuliza, "Hey, umeuza shilingi ngapi leo?
Ah, okay, Wachaga.
Eh, ehe, eh, umeuza shilingi ngapi leo?"
Wachaga.
Nitamwambia labda, oh, sales labda were good. I said, okay, tufanyaje sasa tuuze zaidi? Au sales were not good. Ah, tunafanyaje sasa tunauza zaidi? Upige picha zaidi. Dadi soko unaipiga picha zaidi. Hey.
Anakwambia hivyo.
Hey, yani hao hizo ndo topic tunazongea. Yani hizo ndo au nataka hapo hela.
That the spirit ujue.
Ndo, exactly. Au na shida na kiasi fulani tunafanyaje hapo? Nipe, tafuta, utajua mwenyewe, utafuta. So unajua tena wazazi.
Yeah.
Exactly. So yeah, hizo ndo conversation nazo have na wazazi wangu lakini
Inaniambia kabisa kwamba mamako ni mtu ambaye akiona kitu kimetrend anakutania kwamba wewe nimeona hiki na hiki hiki na hiki. Hivi kipindi kile unavyosema, ah bana mimi napenda kukaa hivi mimi, mama alikuwa anasemaje?
yes. Mimi mamangu tuna mahusiano naye ya karibu sana, watu wasichokijua. Unajua mtu akiniona na post hizi picha anaweza akasema, naona sasa anasema huyu ana wazazi kweli. Oh, mimi naongea na mamangu sio tu kila siku, naongea na mamangu kila saa. Kila saa. Kwa hiyo na mahusiano naye mazuri sana. Kwa hiyo anaona kuhusu mimi kuvaa wazi. Ananizoea mimi hivi nikitoka hapa naenda kumsalimia, anaishi Sinza.
Ah, okay.
Kwa wazazi Sinza. Ndio nyumba niliyokuwa.
Ah, nikajua wako Moshi sijui wapi. Kumbe umekulia Sinza?
No, mimi born and raised Sinza mimi. Nimezaliwa Sinza Mori.
Sinza Mori au wapi? Mori.
Nimezaliwa, yes.
Really? Sinza kwa wajanja. No wonder you are mjanja.
Yes. Yes. Kwa hiyo kama hapa nilivyovaa hivi nikitoka naweza nikaenda nikamsalimia ananiona. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu nakiona mtandaoni. This is my life.
Anaona hata live.
This is my life. Na nilikuwa nikikifanya hichi kitu kabla sijawa kwenye a face of the media. So she's used to that.
Imekuwaje umekaa Sinza sehemu ambayo kuna wasanii wengi na umechelewa sana kuingia huku kwenye umaarufu? Imekuwaje? Ulikuwa hutaki au ni kwamba umaarufu umekufuata?
Unajua mimi umaarufu umenifuata.
Really?
Yeah, ndio maana hata hamjawahi kusikia scandal. Unajua mara nyingi naona kama mtu kwa Tanzania tulivyozoea mtu maarufu anakuwa maarufu labda kwa kutoka na star mkubwa, right? Mimi sijatoka na star mkubwa. So sijawahi kujihusisha na wasanii to that extent ili kuboom. Mimi naona nimeboom because mimi tu imetokea maybe because the way I dress, afu mwili wangu uko kitofauti kidogo.
The way you dress.
So okay, ndo nimevuta jicho la Watanzania liniangalie, lakini kuhusu kuchelewa mimi I'm very also private. Kwa hiyo ndio mimi I'm very private. Kwa hiyo hata kusema kwamba ile kukaa kwenye media toka zamani nilikuwa sio mtu wa spotlight, nilikuwa naogopa, ilikuwa niko sababu napenda privacy, lakini nilikuja kugundua kwamba nilivyoanzisha biashara lazima ufanye media, lazima uwe kwenye media kwa sababu ni biashara inategemea, utapiga picha, utapost, lazima upige picha, upost.
I remember. Yep.
So yeah.
So, niambie, kuna namna watu wao wanahusisha vitu unavyovimiliki na watu maarufu? Kwamba SISHKIKI hiki kanunuliwa na fulani, SISHKIKI gari yake fulani ndo chanzo. Hii huwa unaipokeaje wewe?
Mi nimeisikia sana kwamba SISHKIKI gari yake amenunuliwa na Mubaba. Kwa hiyo na huo ndo ni ukweli, mtu ambaye niko naye ndo amenunulia gari na hicho ndo ninachokisikia. Kwa hiyo hivyo mnavyovisikia sijui labda, maana pia nasikia maneno mengi sana sasa hivi kwa sababu niko karibu na, sitaki kutaja jina, na msanii.
Msanii lakini.
Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini mimi sijai kutoka na msanii na yeah, They're not my type, to be honest.
Okay.
Ni washikaji zangu sana, ni watu ambao naongea nao, ni watu ambao nakaa nao on a daily basis, napiga nao story, naongea nao, tuna mahusiano mazuri sana. Lakini kwenye swala la mapenzi ni jambo jingine, na kuna qualities mtu inabidi ameet.
Yeah, hapo kwenye they are not my type, you got me weak.
No, yani no, mimi napenda, yani mimi watu wa nje, not only watu wa nje, lakini no, hata kuna Watanzania ambao wana hela.
So unapenda watu wa nje ulisema, lakini. Wenye pesa. Okay.
Kuna tabia tu ambao mimi sababu na ushikaji sana. Unajua mimi ushikaji wangu mimi na wasanii ni ushikaji ule wa sana. Sipostiki tu yani labda nikiwa kwa msanii fulani. Lakini kwa tunaongea vitu kwa unamjua mtu kiundani, unajua kwamba kumbe wasanii ndio hivi. This is how they treat women. So sio kwamba they treat the women badly, not to say that, sijasema hivyo.
Lakini wewe hupendi wanavyotreat wanawake.
Yani kuna vitu tu vya Kitanzania generally, no, sio tu kwa wasanii, kuna vitu tu vya Kitanzania mimi sijazoea mimi personally kuwa treated hivyo au kubanwa kiasi hicho. Mimi I need my space. You know? I need my space. Kwenye mahusiano sitaki kukutana na mtu kila siku au kila wiki mara moja. No way, I don't want that. I want my space. Kwa hiyo kuna namna tu tunaishia kwenye ushikaji.
Okay.
Yeah.
Napendaga sana session zako za picha. Yaani ukiangalia picha za SISHKIKI, ukiangalia ile behind the scene, unaona kabisa hawa watu walijipanga. Huwa unatumia kiasi gani kwenye Photoshop? Photoshoot I mean.
Natumia kwenye photoshoot professional. Natumia gharama nyingi sana.
Kama shilingi ngapi?
Yaani mimi kupiga picha
It's your life. Kwenye
moja, trust me, one photoshoot of one outfit can cost me at least a million, at least. Hiyo ni at least.
Yaani hiyo ndo ndogo tuseme milioni.
Yes, at least, at least, at least, yani. Hiyo sijaongelea kuhusu ile dressing up, ile kwamba sijui nguo zangu ni hapana. Yani gharama za nguo zangu ni tofauti. Yani ile kwamba tu makeup, styling, at least na picha yenyewe, kumlipa mpiga picha.
Na picha yenyewe.
Yes, it's very expensive. Napenda kitu kizuri. So kitu kizuri kinahitaji uwekezaji, kinahitaji gharama, na mimi niko kwenye fashion, kwa hiyo lazima niwekeze kwenye picha ili products zionekane vizuri.
Yep.
Yes.
Uliokuwa unapiga nao picha mwanzo ndo unapiga nao au huwa unapenda kubadilisha badilisha?
Mimi napenda privacy kama nilivyosema. Kwa hiyo mimi mpiga picha wangu nimeanza naye zamani na sometimes na change, lakini huyo ndo.